Inama new joint ya Diamond Platnumz amepewa shavu Fally Ipupa, moja kati ya wasanii kutokea pale DR Congo, na ni moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya vizuri sana kwa Afrika. Sasa new joint ya Diamond Platnumz kila mtu ameizungumzia kwa namna yake. Nina issue ambazo zinazungumzwa sasa hivi kupitia kwenye social media, ni pamoja na issue ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wameonekana kama kuchenchiana ama kutokuelewana kwa hapa na pale kidogo, lakini pia na issue kuhusiana na Inama ya Diamond Platnumz, the way ambavyo Jokate Mwegelo DC wa Kisarawe ambavyo ameizungumzia. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo basi zitakuwa zinakufikia. On this one, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu sana. Jokate Mwegelo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kwa miaka 10 unatoa hiti juu ya hiti, unaziita anthem, kama kijana mtafutaji usiyechoka unayefungua njia kwa wengine kutokukata tamaa juu ya ndoto zao, kuweka ndoto kubwa kwenye maisha yao na kuhakikisha zinatimia. Unastahili pongezi nyingi sana, sio kitu rahisi kabisa. Tunakupongeza na kukupa sifa zako sasa ukiwa bado hai. Here's another anthem from your favorite Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Kisarawe tunakusoma kupitia Wasafi FM na tunasubiri kuchungulia video kupitia Wasafi TV. Hiyo ni posti kupitia kwenye page ya Instagram ya DC wa Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambaye ameposti kuhusiana na new joint ya Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram, kama ambavyo nimeweza kuisoma jinsi ambavyo ameweza kuandika. Samuel Eto'o pia ni moja kati ya masuperstar ama mafootballer, moja kati ya watu maarufu sana kutokea Afrika pale nchini Kameruni, lakini pia ni rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz. Pia amepost kupitia kwenye page yake ya Instagram: "Please all you guys go and discover my new jam, new hit from my brother Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, available on all platform, link in at Diamond Platnumz biography." Hiyo ni kupitia kwenye page ya mtu mzima Samuel Eto'o. Sasa Harmonize TZ, baada ya wimbo wa mtu mzima Diamond Platnumz kutoka Inama, imekuja kama misunderstanding kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Nazungumzia kutokuelewana kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya wimbo mpya wa Inama ambao umetoka. Harmonize aliandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: "This is disrespectful, kuutangazia umma kuwa mke wangu kabanduliwa na Mwarabu, but there is nothing I can do. Yote heri inshallah, brand new." Alafu akamention at Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, out now. "This is disrespectful, kuutangazia umma kuwa mke wangu kabanduliwa na Mwarabu, but there is nothing I can do. Yote heri inshallah, brand new Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, out now." Hiyo ilikuwa ni posti ama ilikuwa ni ujumbe wa Harmonize TZ kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika hivyo, na hii ni kwa sababu ya moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inasemekana kwamba Mwarabu Fighter alishawahi kupita kwenye mahusiano ama alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake na Harmonize, namzungumzia Sara. Kwa hiyo Harmonize kama ameonyesha ku mind Diamond Platnumz kulingana na hicho ambacho amekizungumza kwenye wimbo wake huo mpya. Maoni yako ni yapi? Tuandikie na sisi tutapitia, tutafanyia kazi kadri ambavyo tutakuwa tumepata nafasi. Jiunge na sisi na kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. The boy in the business, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then tukapiga story nyingine kibao na tutumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mungu bado yupo kazini.